Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kabla ya kupata ajali nilikuwa ni financial manager wa kampuni ya mafuta ya TIOT, na vile vile nilikuwa katibu mkuu wa klabu ya ligi kuu ikiitwa Moro United. Niliamua kwenda kujiendeleza kimafunzo. Nilienda kusoma Sweden ngazi ya ukocha na sports administration, ngazi ya diploma, na nimepata certificate B. Kwa hiyo inamaanisha ni certificate kubwa kwa timu za Afrika na uwezo wa kufundisha national team yoyote Afrika. Lakini baada ya kurudi wiki mbili ndio nilipata ajali ya gari nikiwa njiani naelekea Tanga. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ndoto zangu ziliishia hapo. Kwa kweli hata ofisini niliamua kupumzika kwanza. Nilikaa kitandani miaka 3. Marafiki, baadhi ya ndugu wote walikuwa washaniona mzigo tena, watu walikuwa wananikimbia. Kwa hata familia yangu, mwenza wangu pia naye alishindwa kuvumilia, aliamua kuondoka, yote kuhusiana na ajali tu. Ndio maana tukizungumzia swala la ajali, napenda sana kuwaasa tuzingatie usalama barabarani, hususan mwendo kasi. Ndugu zetu vijana wameamua kujiajiri na bodaboda, lakini wao ndio wamekuwa wavunjifu wakuu wa sheria. Na sisi pia tunawakodi wale, tunaenda kufanya coverage sehemu, tunamwambia tukimbie, tuwai bwana, natakiwa ni wai press. Hujui kitakachoenda kutokea. Ukipata athari wewe umeisababisha na jamii yako iliyokuzunguka. Kwanza matibabu ni gharama. Ukiambiwa ufanye mazoezi Muhimbili, ukienda kufanya mazoezi bure pale utafanya wiki au mara moja kwa wiki au mara tatu kwa mwezi. Lakini ukiamua kulipia ni 30,000 kwa siku. Gharama hizo. Vile vile bima zetu ndio kama hizo. Utakuwa na bima, ukiambiwa ukapiga MRI au CT scan unaambiwa ulipie. Bima haikavi. Mpaka uwe na bima kubwa. Vile vile hizi bima zetu za magari tunakata third party. Wengi wetu hapa tukiulizana tuna magari lakini bima zetu ni third party. Inakusaidia nini unapopata matatizo ya ajali? Unamnufaisha wewe yule wakala wa bima tu kwa 80,000 na 130,000, 118,000 utakaolipia. Lakini utakapopata matatizo ile third party haitakukava. Tupaze sauti kuiomba serikali, ikiwa tumeweza kununua magari, basi kwa nini tusiweze kuwalipia full bima? Kwa sababu utakapolipa bima full itakukava matibabu yako, ajali utakayopata, ulemavu wako, hata mtu ulompa lifti pia itaweza kumkava. Lakini kwa sasa tunaendekeza tu third party kwa sababu ndio kipato chetu kidogo kinatuathiri. Na ulemavu ni gharama, ndugu zangu. Kama huna uwezo, matokeo yake utaishia kufa tu. Jamii itakusaidia, itakuchoka, itakukimbia. Tunao wengi. Mimi na wanachama wangu takriban 800 nchi nzima. Lakini nikishare na nyinyi video za watu ninazotumiwa, mnaweza mkaogopa. Kuna watu wametelekezwa vitandani, wanapata vidonda vya kulala, vinasababisha paka umauti. Kwa sababu ndio ushakuwa mlemavu. Huna mtu wa kukusaidia kunyanyuka, basi utakaa kitandani. Na unapokaa kitandani muda mrefu unapata pressure sores, zinasababisha matatizo ya maisha. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu zangu na afya. Kweli ni changamoto hiyo, lazima tukiwa wanahabari, wanaharakati, tupaze sauti kwa pamoja kuhusiana na hii bima ya afya, kuondoa hizi vikwazo. Vile vile ningependa kuwaasa wanahabari, vijana, tuchukue tahadhari, hususan tunaenda mwisho wa mwaka, tunasafiri wengi kurudi mikoani kwetu, tuwe na tahadhari ya mwendo kasi. Tunatumia magari yetu binafsi, ingawa kuna sehemu Sheria za barabarani nazo hazitupi speed limit, ingawa kwenye vijiji tunaambiwa tutembee zaidi ya spidi chini ya spidi ya 50, lakini unapotoka nje ya vijiji kwa gari yako binafsi hakuna limit, unaweza kwenda hata spidi 200 na traffic akikukamata unamwambia hana sheria ya kukubana, lakini wewe uchukue tahadhari. Na vile vile tusipende kununua stika za usalama barabarani, tupeleke gari zetu zikakaguliwe na matrafiki ili tupate vehicle inspection. Nafikiri niishie hapo. Kwa baadaye kama kutakuwa na maswali tutaendelea.
Kama dada Tusa alivyosema, kuna series ya matukio. Kuna tukio tulishalifanya kabla ya leo, tulikuwa na baadhi ya wanahabari wakina Beatrice walikuwepo. Iliitwa breakfast meeting. Kwa hiyo tulipata presentation kutoka WHO. Tumeshamaliza muongo wa kwanza. Kamala, ulikuwa umezungumza yale matarajio ya ukasema at least ajali zipungue by 50%. Kwa hiyo muongo huo wa kwanza umeshakamilika, lakini haujakamilika vizuri sana. Nchi zote tu, yani haijaenda vizuri katika nchi zote, sio tu Tanzania. Katika nchi zote ambazo zina takiwa zitoe uchechemuzi katika masuala ya usalama barabarani, kila walivyokuwa naangalia barometa inavyopita inaonekana bado kuna gaps hazijafanywa kazi. Kwa maana hiyo tumeingia muongo wa pili na hizo gaps zake, lakini katika huu muongo wa pili kitu kizuri zaidi, masuala ya jinsia pia yameongezeka, kwa sababu muongo wa kwanza ilikuwa isemewi sana kwa kuwa haikuwekwa, na imeonekana kwamba ni muhimu kwa sababu ajali zinapotokea watoto unajua wanaotumia nani barabara wengi, tunatumia wote, lakini vijana wenye umri ule wa nguvu kazi ni wengi sana, na tunaona kwenye bodaboda, lakini pia wakina baba wengi ndio utakuta wanasafiri na wakina mama wengi wanakuwa wako majumbani, labda tu zile siku za kwenda sokoni na nini na nini. Kwa hiyo utakuta hata takwimu zenyewe zinasema waliopoteza maisha kwa mwaka, utaona idadi wakina baba ndio wengi kuliko wakina mama. Kwa maana hiyo kumekuwa na watoto wengi wanaoachwa yatima, watoto ambao walikuwa tegemezi, familia inaondokewa na huyo mtu muhimu sana. Hata sisi kituo chetu cha usuluhishi hapa Crisis Resolving Center tumeshapokea kesi nyingi za wanasema maisha ni magumu, mume wangu alipata ajali, bima haijamlipa, wana complain, wanataka tuwasaidie, bima isaidie, labda kuna hela zake kazini kwake hawamjali, alikuwa dereva anaendesha lori, lakini tumeenda pale watusikilizwi. Kwa hiyo tunaomba nyinyi mtusaidie ili tusikilize, tupewe chochote kile ambacho kipo kitasaidia watoto kupeleka shule. Kwa hiyo kaonekana ni muhimu sana, ndio imeingia sasa hivi katika muongo wa pili wa masuala ya road safety kidunia. Lakini pia tuna connect masuala ya usalama barabarani na SDGs, si ndio eh? Yeah. Kuna masuala ya afya katika SDGs ambayo iko ni SDG namba ngapi? Anayejua chap chap, nyinyi ni wanahabari lazima mjue zote. Masuala ya afya ni SDG namba ngapi? Atakayesema jamani, mimi zawadi ndio huwa natoa. Aliyesema hiyo aseme kwa sauti. Kuna mtu kasema vizuri tu.
Ndio. Juliet.
Juliet tumesema?
Nasema namba 3, sio amepatia.
Amepatia, mpigeni makofi yake ya nguvu sana. Asante. Pia kuna SDG namba 5 ambayo ni nini? Jipigeni makofi, safi sana. Nimefurahi. Lakini ukisoma vizuri zile zote unaona masuala ya ajali yanaingia ni one way or another. Kwa sababu hata kuweka mji safi, miji iwe safi kwa hayo magari labda yawe machache. Ndio maana unasikia magari mengine yaishie Kibaha. Ni kupunguza hiyo air pollution pia ambayo ni mbaya. Yaani mambo ni mengi sana barabarani. Sawa eh? Basi naomba niishie hapo. Hiyo ilikuwa ni ya WHO, lakini pia niseme tu huwa wanatoa kozi nyingi sana za online.
Sijui mnaziona wale ambao wako kwenye group huwa na share sana. Na share, lakini sioni wanao apply sio wale tuliowafundisha. Sasa hivi kuna training tunaendelea nayo. Wanaosoma sio waliosoma niliowafundisha mimi road safety wako hapa Chelu Matuzi sijui ndio tuko naye, nikiingia kule namkuta. Sasa nyinyi mnafeli wapi? Watoto wa mjini wanasema tusiziache. Alafu nyingi zina sio tu kusoma hiyo, kuna opportunity. Kwa mfano kama hii itatoa fund ya yani kila aliyeshiriki atapata fund ya kufanya training tena. Si unaona hizo opportunity eh? Kwa hiyo msiziache. Na hata sasa hivi kuna moja nitawatumia link yenyewe inaendeshwa kutoka South Africa, inazungumzia urban transport in urban cities, lakini wanamlenga mwanamke. Tumeipatia kupitia hiyo hiyo inayoendelea, ndio one of the facilitator kama mmeshawahi kufundishwa mama mmoja anaitwa Mercedes, very famous, yuko Pretoria, ndio ametoa hiyo, amesema mjoini, mjoini itakuwa soon. Ni nzuri inaonekana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.